Bagamoyo oye! Elimu oye! Vijana mambo? Mmemwona Mrisho Mpoto? Hapo vipi hapo? Hebu mpigeni makofi mengi sana. Haya, tusikilizane wadogo zangu, tusikilizane sasa. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuja kutembelea shule ya sekondari Bagamoyo. Natoka nimeletwa hapa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, aliniteua mwezi wa 7 kuja kutumikia wananchi wa Bagamoyo. Kwa hiyo na takriban kama miezi mitatu sasa hivi toka nimefika Bagamoyo, lakini kutokana na majukumu sijapata nafasi ya kuja hapa, na leo ni mara yangu ya kwanza. Naomba nichukue fursa hii kujitambulisha rasmi kwenu. Naitwa Zainab Abdalla Isa, ndo mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Tunaweza? Mbona mjibu tunaweza?
Wako wachache wanajua.
Elimu oye! Haya, tusikilizane, tusikilizane.
Unajua wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Ah, okay.
Wanawake
Jamani wadogo zangu, nataka niwaambie mimi ndo mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote Tanzania. Na mwaka 2016 Rais Magufuli aliniteua kuwa mkuu wa wilaya Pangani Tanga nikiwa na umri wa miaka 23 tu. Hapo vipi? Hapo vipi hapo? Haya, tusikilizane, tusikilizane. Wakati Rais Magufuli ananiteua nilikuwa mwaka wa pili chuoni, hata chuo sijamaliza. Lakini aliniamini kutokana na uwezo wangu, akasema kijana, nenda kafanye kazi. Na kweli nimeifanya kazi Pangani kwa miaka 5, na Rais Samia imempendeza kunitoa Pangani kunileta Bagamoyo. Niwape historia fupi. Mimi nimesoma shule ya sekondari Jangwani kidato cha kwanza mpaka cha 6. Nilipomaliza Jangwani nilipata fursa ya kuwa mwakilishi wa vijana Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nimepata fursa ya kusafiri nje ya nchi kuwakilisha nchi kwenye matukio mbalimbali ya kimataifa. Na hata kakaangu Mrisho Mpoto nikiwa Jangwani sekondari, enzi hizo na sketi zangu za orange, Umoja wa Mataifa uliniunganisha na Mrisho Mpoto kwa sababu sisi tuna sanaa inayofanana ya kughani mashairi. Na mimi pia ni mtunzi mzuri na mghani mzuri sana wa mashairi. Hapo vipi hapo? Haya, tutulie, tutulie. Tutulie. Mrisho Mpoto yeye anaghani mashairi ya Kiswahili, ila mimi napiga yale ya Kiingereza, yale ya mbele kidogo. Kwa hiyo leo Mungu amejalia tumekutana tena hapa. Wadogo zangu, mimi baada ya kumaliza form 6 nimefanya diploma ya kodi na ushuru wa forodha chuo cha kodi, nimefanya degree ya uhasibu accounting, nimefanya postgraduate in economic diplomacy na nimepiga masters ya governance and leadership nikiwa mkuu wa wilaya. Hapo vipi? Haya, tulieni, tulieni. Na inshallah mwakani nimeazimia naanza PhD. Hapo vipi? Sasa hivi nina miaka 28.
Ila inshallah ikifika 30 Bagamoyo oye! Haya, tutulie, tutulie. Tutulie wadogo zangu, tusikilizane. Leo nimekuja kwa jambo maalum, ila mkuu wa shule nitakuja rasmi kuzungumza na hawa vijana kinaga ubaga. Nataka niwaambie kama alivyosema Mama Samia, mimi kijana, wao vijana, wakinizingua tunazinguana, biashara imekwisha. Bagamoyo oye! Kwa hiyo leo nimekuja rasmi kuungana na ndugu yangu Mrisho Mpoto. Jamani, ndugu yetu leo ndio siku yake ya kuzaliwa na imemkutia Bagamoyo. Bagamoyo oye! Haya, tusikilizane. Kaka yenu Mrisho Mpoto amesema kwa sababu siku yangu ya kuzaliwa imenikuta Bagamoyo, DC naomba nikale keki na wanafunzi wa Bagamoyo Sekondari. Naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe aweze kuwasalimia, lakini nafikiri baada hapo si tunamwimbia jamani happy birthday. Haya, karibu sana kaka.
Asante.